Tofauti na maeneo mengine ya uhifadhi Afrika na duniani kote, unapokuwa katika hifadhi hii ya Ngorongoro, faru weusi huweza kuonekana katika maeneo yao ya asili.
Taarifa ya faru wako wapi, wanafanya nini kwa kila saa, kwa kila dakika tuseme, tunatakiwa tuifahamu ili tuweze kuwahifadhi, kwa sababu watu wanatafuta ile pembe, sijui kwa sababu gani, lakini wanatafuta ile pembe ili waweze kuuza.
Na zoezi linaloendelea kwa leo hii katika hifadhi hii ni kuweka alama za utambuzi pamoja na vifaa maalum kabisa vya mawasiliano ambavyo vitakuwa vikiratibu au kuangalia mienendo ya wanyama hawa, lakini kubwa ni kupata taarifa muhimu.
Hizi alama za utambuzi zinatumika na askari wanaofuatilia faru hawa kila siku porini. Kwa hiyo unapokuta faru wawili, mmoja ana alama ya U, mmoja ana alama ya V, na kwa rahisi kwako kujua yupi anatoka Tanzania, yupi anatoka Kenya.
Waziri mwenye dhamana kwa maana ya Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro naye anakuwa miongoni mwa watu wanaoshuhudia zoezi hili.
Hii itasaidia kupunguza ujangili, lakini kupunguza kupotea kwa hawa faru na kuingia kwenye mashamba ya watu na kwenye maeneo ya watu, na hivyo kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyama wakali na uharibifu.
Na huu ni mpango si tu wa Tanzania peke yake, lakini mpango wa kimataifa kuhakikisha kwamba faru wote katika maeneo ambayo wanapatikana huwa wanawekewa alama maalum.
When I started here personally in 95 in Ngorongoro, there was only 12 rhinos. In Serengeti, only 3. It was very easy to monitor. Today, with a big number of rhinos that they have to monitor, it becomes very difficult. Therefore, devices are very important to know where's your rhino, where do you put the rangers.
Nikiripoti kutoka hapa katika bonde la Kreta lililopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, mimi ni Doto Kadoshi wa ATV saa 1.